Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Ladies and gentlemen, bwana, leo ni siku ambayo kwa sisi tunafurahi sana na pia ila kwa musika anafurahi zaidi na zaidi. Madam, bwana, nipo nimekutana na madam hapa. Madam huyu ana jambo lake moja kubwa sana ambalo yeye katufanya sisi wote tuje hapa tujiulize jambo gani. Nadhani wewe ni mpenzi wa PTV, endelea kufuatilia na utajua madam leo ana jambo gani kubwa. Madam, heshima yako.
Asante sana.
Kipi tukijua Tanzania kutokana kwa Madora bosi mwenyewe? Yani sisi hatukijui kabisa, leo tunatamani kukijua yani.
Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Madora, ambapo Madora tunafanya vitu vingi. Na kama hivyo unavyoona tuna Madora TV, lakini Madora pia tunashona nguo aina zote za kike na za kiume, yani mitoko ya aina yoyote. Sherehe mbalimbali tunafanya, lakini Madora pia tuna saluni, lakini Madora pia sisi ni wasindikaji. Tunatengeneza vitu vingi, sabuni, pilipili, viungo vya chakula, vyote tunafanya.
Nimefurahi sana ulichokifanya na umefanya mziki wa tofauti sana. Sija kuona gospel taarabu toka nizaliwe. Hii ndio siku ya kwanza na mara ya kwanza na kuiona, na nilishangaa sana nikisema nikimwona madam nitamuuliza ilikuwaje, idea gani mpaka ukaanza tena kufanya hiyo mziki wa taarabu?
Kwa kweli sijui nisemeje, lakini mimi napenda taarabu. Hata kabla sijaokoka nilikuwa ni mpenzi wa taarabu, lakini baada ya kuokoka nikaongea na producer wangu. Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi zangu kwa producer JB Dr. Baraka. Kwa hiyo baada ya kumshirikisha jambo hilo akasema inawezekana. Kwa hiyo tukaingia kazini tukafanya na ikawa vizuri, watu walipokea vizuri sana, namshukuru Mungu. Taarabu inapendwa na kila sehemu ninayokwenda nikiimba watu wanapokea vizuri sana.
Kuna maoni niliona, kwa nini mtu wa gospel amshirikishe mtu wa taarabu kwenye gospel? Mwenyezi Mungu apende, sababu ni nyimbo ya dini, wanaimba nyimbo za kidunia bado.
Hapana, yani kila mmoja, unajua kila mmoja na mapokeo yake. Ile nyimbo ni ya ndoa. Nafikiri ndoa haiko kwa walokole peke yao. Ndoa iko kwenye jamii, ndoa iko pande zote. Kwa hiyo ndio maana nilipenda kumshirikisha Aisha. Unaona, kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa ameipokea tofauti, hiyo ni juu yake, lakini mimi nina amani na kile nilichofanya. Umeona, ndoa haiko kwa walokole tu, ndoa iko kwenye jamii, iko pande zote. Kwa mimi sioni tatizo.
Madamu uliniambia ulianza kuimba taarabu, muziki wa mwambao wenyewe tunaita watoto wa pwani huko. Kwa nini ulitoka kule ukaja kwenye gospel?
Si niliokoka bwana.
Kitu gani kilichofanya kuokoka? Lazima kuwa kuna sababu ya kuokoka.
Hapana. Hapakuwa na sababu kubwa sana kwamba labda nilikuwa naumwa na nini. Mimi niliamua kuokoka nimtumikie Mungu basi. Hapakuwa na changamoto yoyote kwamba labda nilikuwa naumwa, sikuwa napitia mapito gani, hapana. Mimi nimekwenda mzima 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 na akili zangu timamu bila kulazimishwa. Ya, iko hivyo.
Watu wanasema mtu akianza kidogo kidogo kinakuja na kikubwa. Madora tutegemee kufungua kanisa?
Mafuta hayo ni makubwa sana. Sijawaza hivyo, lakini kama Mungu akinipa neema hiyo, siwezi kukataa. Mimi ni nani nikatae? Kama Mungu akinipa neema hiyo, nitapokea, lakini kwa akili yangu bado sijawahi kuwaza.
Kipi ukipendi kwenye jamii ambayo inakuzunguka unasema hiki sikipendi kabisa?
Kitu ambacho sikipendi, unafiki. Kusemana semana, ujinga ujinga, sipendi. Mtu akifanya kitu ambacho yeye anaona kwake kiko sahihi, basi mwache asonge mbele, usimvute shati kumrudisha nyuma.
Kwenye muziki wa taarabu nataka kwenye DC kuna kisa ambacho ukisha kukuta kwenye muziki wa taarabu, kisa chochote kile ukasema muziki siutaki kufanya tena?
Hapana, sijai kukutana kitu kibaya. Ila nakumbuka siku ya mwanzo kabisa kuimba, nimepeleka CD yangu, ilivyoanza kupigwa tu, alikuwa anasimamia ile shughuli akasema isimamishwe. Alishtuka. Ila hakushtuka kwa ubaya, alifikiri nimechanganya CD. Kwa akaniuliza, "Wewe mama umechanganya CD?" Nikamwambia hapana, ni ya kwangu, naomba uachie. Aliachia, nikaimba na kanisa lote walishangilia, wakafurahi, wakamtukuza Bwana.
Mungu akubariki.
Amina sana.
Mapokeo yalikuwaje siku ya kwanza kabisa unaachia video na unafanya ile ngoma na unafanya nyimbo za utofauti? Mapokeo kwa mashabiki zako ulipokeaje?
Wengi walifurahi japokuwa wengi walikuwa na hoji, lakini mimi huwa sishtuliwi sana na maneno ya watu. Najua maneno ya watu yapo ili kunifanya niwe imara.
Kwa sababu ukifanya kila kitu kila mtu anakupongeza tu, wewe nani kila mtu akupongeze? Kwa hiyo wapo ambao watakupa changamoto ili usimame imara, ukaze buti na usonge mbele. Kwa hivyo vyote zikitokea changamoto huwa zinanifanya kuwa imara, kukomaa na kusonga mbele.
Watu wanasema siku zote ukiona kitu kinakuja basi kitakuja zaidi. Sio, leo nipo na CEO hapa, leo mimi namalizana naye. Sio, tumeona kuna TV nyingi sana zipo. Nipo tofauti wa TV yako na TV zingine, TV online. Yaani ya kwako itakuwa ya staili gani?
Kwa kweli ya kwangu natamani iwe nzuri tu, tuseme tulete habari nzuri, vitu vya tofauti, yani iwe na vipindi tu ambavyo mashabiki zetu wataenjoy. Yani hivyo.
Kuna vitu havina maadili vinafungiwaga sana. Je, mmejipanga vipi hapo?
Kwangu hivyo havina nafasi. Vitu ambavyo havina maadili kwa Madora TV havitakuwepo. Sisi tunataka tusonge mbele kuelimisha jamii. Kuelimisha zaidi jamii. Sitaki vitu vya ujinga ujinga viingie kwenye Madora.
Kitu gani ambacho sisi tunatamani kushare au unatamani kushare kwa vijana wako ambao wote waliokuzunguka? Kama nilisikia ni mama unaishi na watoto wengi na kimama lazima ajue tabia ya watoto wengi. Tabia gani uipendi kwa wanao au kwa vijana ambao wapo, unaona tabia haipo sawa, unaweza ukaikemea?
Sipendi tabia ya uvivu. Nataka kila mmoja afanye kazi. Ikiwa mimi mama, mimi mkurugenzi nafanya kazi, kwa nini aliye chini yangu asifanye kazi? Natamani kila mmoja awajibike na asimame kwenye nafasi yake. Ya hicho tu ndo napenda kusema.
Mwaka 2022 tumeona nguvu ya gospel sasa hivi haipo. Tunatamani sana kuona muziki wa gospel unarudi tena kwa kasi. Kwa nini na tutampata nani? Mimi naamini kwa kasi yako uliokuwa nayo wewe, naweza kusema mimi, lakini natamani kuona na nisikie maneno kutoka kwako. Kwa nini muziki wa gospel kasi umepungua kabisa? Afu bongo flava, sijui nyimbo za ujanani ndo zipo juu, wakati kuna kipindi bongo nyimbo za kwaya zilikuwa juu sana.
Mimi siamini kama gospel haifanyi vizuri. Watu wanatoa nyimbo zao na zina upako kabisa. Mimi leo naosema kwamba zimepwaya, hapana. Mimi naona watu wanatoa kazi nzuri na kazi zina mafuta makubwa kabisa. Kwa hiyo uendelea, waimbaji wanatoa nyimbo kila siku. Kwa hiyo vitu vikali vinakuja, na mimi mwenyewe kwa miezi ya karibuni sitarajii kutoa kazi yoyote, labda baadaye kidogo, kwa sababu ni hivi juzi tu nimezindua albamu yangu. Basi acha hii watu wasikilize kwanza, alafu baadaye nitasema nitafanya nini, nitawaita tena, tutajulishana tunafanya kitu gani.
Sawa mamangu, na swali la mwisho la kumalizia. Muziki wa dini sasa hivi unapigwa sana kwenye kumbi za starehe. Unaenda klabu, unaenda wapi, unazikuta nyimbo za dini. Hii ni sawa?
Ni sawa, kwa sababu injili haikatazi mtu yote kusikiliza, na kila wakisikiliza huko nafikiri ndio watu wataokoka zaidi kuliko ni sisi. Yesu hakuja kwa watu waliookoka tu au watakatifu, alikuja ili atuokoe. Kwa hiyo hata hizi nyimbo zikipigwa huko klabu, zikipigwa sijui kwenye kumbi mbalimbali, mimi nafikiri ndio dalili nzuri za watu kuokoka. Acha wasikie hizo nani nyimbo ziwahubiri, alafu mwisho wa siku watamrudia Mungu.
Wasanii wenyewe kwa wenyewe mpendani wa dini sasa hivi kabisa. Yaani huyu atamchukia huyu, huyu atamchukia huyu. Inakuwaga inatokana na nini hiyo kuchukiana?
Sijui kwa hao wengine, mimi nawapenda wote. Nawapenda wote kabisa. Labda kama kuna wao wananichukia, hiyo ni juu yao, lakini kwa mimi ninawapenda waimbaji wangu wenzangu wote na ninawaheshimu.
Lakini unajua kuna watu wanachukiaga.
Kama wapo wanaonichukia mimi, hiyo ni juu yao, sijui kwa sababu hawajawahi kuniambia kama wananichukia, na mimi hakuna ninayemchukia. Kwa hiyo mimi nasema labda kama hicho kitu kipo, wito wangu kwamba naomba tupendane, tusaidiane, tusapotiane, mtu akiwa na kitu chake. Kama hivi Madora leo niko na waimbaji wamekuja kunisapoti, tuko na Debora Kianga, mwimbaji mkubwa sana huyu. Tuko na kina Mariamu, tuko na waimbaji wenzangu wengi ambao wamekuja kunisapoti.
Madam, neno moja la mwisho kwa Watanzania.
Kwa Watanzania ninaomba wafuatilie Madora TV. Mwaka mpya unakuja, tutakuwa na vitu vipya, tutakuwa na vipindi bandika bandua vizuri kabisa vitakavyoelimisha jamii, vitakavyofundisha, vitakavyoburudisha. Tutakuwa na vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa wale ambao hawaja subscribe Madora TV, naomba wafanye hivyo ili waweze kupata taarifa zetu kila wakati. Mwaka umeanza vizuri na sisi tunaendelea kujipanga vizuri ili waweze kutufurahia vizuri kulingana na kazi zetu.
Shukrani madam.
Ila nyinyi pia Wenye media nyingine msichoke kutusapoti. Nyinyi tayari mmeshafikia sehemu kubwa, kwa hiyo nyinyi ndio mtatubeba sisi, na mnapoona hatuendi sawa, tunaomba mturekebishe ili na sisi tuweze kufikia lengo.
Shukrani na hongera madam.
Asante sana. Mungu akubariki. Karibu kufika katika ofisi zetu za Madora TV.
Asante, amin.
Asante. Karibu sana.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.